Mashabiki wako fiti, wanajipanga wote wakitulia, lakini pia ulinzi ni mzuri,
Mali ya ya matuta
ulinzi ni mkali.
Kamera yenu mkae nje ya mstari.
Okay, haina shida kujaribika kitu. Shukrani ziwaendee viongozi wa shirikisho kwa kuweza kutupa mechi. Okay, mpira ni mzuri. Ngoja tuangalie mchezaji gani ambaye atakwenda kuweza kupiga pena kwa upande wa timu ya Jeshi Bilombe Kazaka,
Tena kabisa.
timu ya hapa Tuloba. Ngoja tuangalie wachezaji wote wanakwenda kutulia kama maji mtungini. Okay, nani tayari? Ngoja tutizame nani na nani. Magolikipa wote wameingia uwanjani kupiga.
Kweli kweli hapa
Nafikiri Jeshi wanatazama kwenye pande ya mbele. Okay, ngoja tuone nani anakwenda kupiga penalti.
Mchezaji wa kwanza kwenda kupiga
Anakuwa kwanza kwenda kupiga penalti. Jezi namba 8. Jezi namba 8 mgongoni.
Jezi namba 8 captain.
Jezi namba 8 mgongoni, Jean Kaula anakwenda kupiga penalti ya kwanza.
Jezi namba 8 Shakaula.
Anakwenda kupiga penalti ya kwanza kumfurahisha kapteni wa timu ya Jeshi Bilombe.
Shakaula. Jezi namba 8 mchezaji wa kwanza kwenda kupiga penalty.
Kapteni wa timu ya Jeshi Bilombe anakwenda kupiga penalti ya kwanza. Ngoja tuangalie.
Hapo hapo.
Ngoja tuangalie Jean Kaula.
Shakaula.
Ngoja tuangalie. Anapanga kwanza la kwanza, anakwenda kugusa. Anakwenda kufunga.
Shakaula akiwa amejipanga kwenye mpira. Jezi namba 8 Shakaula amejipanga.
Anakwenda kupiga vizuri Jean Kaula. Ngoja tuangalie.
Shakaula.
Jean Kaula anakwenda kupiga vizuri.
Total kilomita. Total kilomita. Shakaula total kilomita.
Jean
Unaipeleka wapi timu ya Mzee? Unaipeleka wapi hii timu kubwa brother?
Pesha makosa pena.
Wewe ni Jean Kaula nahodha.
Pena ya kwanza anakwenda AB3 Anakwenda
Nilikuwa sijamalizia kusema. Mashabiki hawana imani na Jean Kaula tena anapiga penalti. Golikipa Deza tayari amefanya ya kwake. Hii ni moja kati
Namba 2 AB3 anakwenda kupiga pena penalti.
ya wakimbizi
Huyu namba 2 anaitwa kwa jina la
mashariki mwa Afrika wanaamini zaidi. Cheza vizuri sana Ismail.
namba 2 AB3
Anaenda jezi namba 2 penalti kwenye
anaitwa nani? Jonathan.
anaenda kupiga
Jonathan Mlezi.
Tanzania huyu
Namba 2
anapiga kabumbu biliani.
Jonathan.
Namba 8 upande wa
Ngoja tutizame itakuwaje kwa Jonathan, piga
Weka goli kule, bangi ule. Kaunti ya magoli imeanza tayari katika timu hii ya AB. Cheza vizuri sana Golikipa Ngoboi. Golikipa Ngoboi. Unaweza ukamwita mikono elfu. Deza Sumaili nahodha wa timu ya Manyuki ipatikanayo kaskazini mashariki mwa kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Anaenda jezi nambari 18 Juma Crispe. Na hawa ni wachezaji ambao walishindwa tena kwenye fainali dhidi ya Miracle na wakacheza fainali ile. Juma Crispe lakini pia anaenda
Jezi namba 18 anakwenda kupiga tena. Juma Crispe anavalia jezi namba 18 anakwenda kupiga.
anawaambia mashabiki
Ngoja tuangalie
Juma weka ndani kule. Golikipa Deza Ismaili alikuwa amempata
Kipa anakwenda
moja moja.
kujipatia vizuri, lakini goalkeeper anakwenda
Penalti ya pili upande wa timu ya AB. Golikipa Ngoboi unaweza ukamwita mikono elfu. Deza Sumaili nahodha wa timu ya Manyuki ipatikanayo kaskazini mashariki mwa kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu.
Jonathan anavalia jezi ya timu ya AB3
Anaenda jezi nambari 18 Juma Crispe.
Kipa kesho la shindani anakwenda kupiga
Na hawa ni wachezaji ambao walishindwa tena kwenye fainali dhidi ya Miracle
Anakwenda kupiga pena.
na wakapoteza fainali ile.
Jezi namba 18 anakwenda kupiga tena. Juma Crispe anavalia jezi namba 18 anakwenda kupiga. Ngoja tuangalie kipa anakwenda kupiga pena Jeshi. Anasema Gaspar.
Juma weka ndani kule. Golikipa Deza Ismaili alikuwa amempata moja
Kipa anakwenda kujipatia vizuri.
moja. Penalti ya pili upande wa timu ya AB.
Lakini goalkeeper anakwenda
Golikipa watakuwa wameanza kuwahi, lakini mzani unasema 1-1, lakini Bilombe wanapiga penalti mbili.
Okay. Namba 2 anakwenda kupiga Shaka. Ya pili ni Shaka. Okay, kwa upande wa AB3 ni namba 7. Namba 7 almaarufu Alex. Anaitwa Alex. Anaitwa Kashindi Alex. Jezi namba 7. Ngoja tuone nini kitajiri kutoka kwa Alex. Jezi namba 7 mgongoni anakwenda kupiga penalty. Okay. Anapanga mpira Alex. Ngoja tutazame mtazamaji wangu. Alex anakwenda kupiga mpira kurudi nyuma.
Amehamisha upande wake. Piga na kusema kwamba I'm strong brother. And I can score.
Piga Saka amepigwa penalti
And today I can score. And I can score it again. Tayari ameshafunga ilikuwa ni Abe wana faida ya penalty.
nafikiri kwamba kijana Rika amekwenda Vijana wa Abetwebe anakwenda kuchukua namba 14 Abatwabe anakwenda kupiga penalty. Anaitwa nani huyo? Anaitwa ya Mungu. Pia Mungu anakwenda kupiga penalty ya tatu upande wa Abatwabe. Ngoja tutizame nini kitajiri pale Mungu.
Piga weka goli kule!
Kutoka kwa Mungu, lakini kidogo golikipa alikuwa ameufuata mpira vizuri.
James! Mimi ni James. Nafanya the last warm up kukaribisha mchezo. Mabao 3-2.
Lakini sina,
Mabao 3-2. Anaenda Kabwe Raymond kumwambia golikipa Martin, the way you are calling the football is not the way that the football should be.
asante sana RTG. Kabla anakwenda kumkosa golikipa na kusema kwamba kuna chochote anachokifanya Mimi siwezi nikaamua, ndugu Venus, kwa sababu sijasikia amesema, sijui ikiwa ni fanya mwenyewe ya ushauri au kitu gani.
Au kama tunakutegemea golikipa. Anaenda Gabriel.
Kwa hiyo sina uhakika, bali tumeona Kabwe ametoka Samuel hapa anakwenda kuongeza nafasi mchezaji wao ambaye ni golikipa, hatujui kitu gani wanaongea. Lakini ukicheki kwa haraka haraka, nani anakwenda kupiga penalti? Namba 18 toka timu ya Gabriel Ngandu. Gabriel Ngandu anakwenda kupiga penalti upande wa Jeshi. Ngoja tuangalie anakwenda
Gabriel! Weka goli kule. Desire tu amefuata, lakini
Kumbuka ya kwamba
anaenda ya jua.
anakwenda kuongoza Mashabiki
Wanasema kwa lugha ya Kikorea kwamba hapo jua.
bado wakati unaendelea na namba 11 Abatwabe ambaye anaitwa Yaju.
Moja kati ya lugha ambazo zinatafsiri football kwamba ameshinda.
Kwa hiyo Samuel anakwenda kupiga pena ya nne upande wa Abatwabe.
Kufika Korea brother inakuwa ni muhimu sana.
Kwa hiyo ni sio
Nafasi ya kwenda Korea inakuwa ni ngumu. Wachezaji wanne
hapa maji kidogo anazidi unga.
ya Abei.
Ngoja tuone Yaju Joji anapiga penalti.
Aweka goli kule! Eh, baba mzazi! Eh, baba! Jajos! Mimi ni yajua! Mimi ni yajua! Anajua mengi. Huyu hapa anafungua akaunti ya magoli upande wa timu ya Abei. Wakati wakikutana na timu ya Abei. Anasema ninakuangalia. Abei wakifunga penalti ya mwisho. Fainali
Upande wa timu ya
hii ni
Ngoja tuone sasa anakwenda kufanya nini.
na hii ni moja kati ya TV zenye kali sana.
Ngoja tuone dakika 26 mchezaji wa timu ya Abatwabe. Kile ambacho kitakuwa kinaendelea.
Sani! Mchezo umeisha. Abei!
Samahani kwanza, samahani kwanza. Njoni wadada. Njoni.
Nikakuja na kabisa naenda kupanga. Sijui. Sijui mimi.
Ila tripod. Tripod fresh.
Kinani
Sijui sio wenyewe ndio alikuwa na vyao vyote. Ah, lola vinachafuka huko. Uko mnaangalia tena kinachafuka. Sorry. AB3 timu kubwa.
Timu kubwa.
Asante sana. Full shangwe, full shangwe, full shangwe. Asante sana. Hapa tunaona mashabiki wa AB3 AB. Full shangwe, full furaha. Hongereni sana mashabiki wa AB3 AB. Ni muda wa kutoa zawadi sasa. Tuombe mashabiki muwe watulivu ili zawadi ziweze kutolewa. Tulieni mashabiki, tulieni. Yes, yes, yes. Asante sana. Hapo sasa ndio tunaona vinaingia. Mwali anaingia, kunaingia medali. Hatari sana. Haya yote tuende kumshukuru Rais wa chama cha mpira kambini Nyarugusu.
Yes, yes.
Ambao nawasilisha kwenye michuano 2024 2025. This is always, there's always something to be
Kombe ndio inaingia sasa.
Salama.
Kombe ndio inaingia, tusubiri tuone. Nabebwa na urembo. Hapa mambo yako sawa. Nafikiri tunaona zawadi jinsi watu wanavyojipanga. Mgeni rasmi yupo, mwenyekiti wa kambi, design wa michezo na mwakilishi wa wadhamini wa ligi hii ambayo imekwenda kuisha.
Tunamuomba
Usijali, mimi nipo.
Nyarugusu oye. Jamani, tunaomba timu ya nidhamu Etoile FC, Etoile FC, timu ya nidhamu, karibu.
Timu ya Nizamu Etoile
FC, Etoile FC.
Etoile, njoo uchukue zawadi ya timu ya Nizamu kambini Nyarugusu ndani ya ligi ya watoto wadogo Cup. Mwakilishi wa Etoile anahitajika.
Lezi ni ndefu.
Kuwa haraka kidogo, kuwa haraka kidogo, twende na muda.
Lezi ni lezi ni fupi, sasa kaa wapi? Ngoja sasa tukule mzee. Wewe ungekaa kule.
Mwakilishi wa Etoile anakuja kupokea zawadi ya timu ya Nizamu kambini Nyarugusu.
Ndio mkono hapo. Leo kuna na sio wenyewe, sio watafute nani hao.
Hiyo ni timu ya Nizamu
Kombe la timu ya Nizamu hilo anachukua timu ya Etoile.
Etoile. Tuwapongeze jamani. Picha
Chipukizi bora,
chipukizi bora wa ligi ya watoto wadogo Cup.
Chipukizi bora anaitwa Juma Mandela, Young Boys.
Chipukizi bora wa
Anachukua tuzo ya
Chipukizi bora kocha aje achukue.
Mwakilishi wa Juma Mandela. Mwakilishi wa Juma Mandela amewasili.
Mchuano huu bila kuingizwa goli hata moja.
Huyo ndio chipukizi bora wa ligi ya watoto wadogo Cup ambaye amekwenda kutamatika siku ya leo na AB3B Nyuki kuwa mshindi. Anapewa zawadi yake. Picha jamani.
Kocha bora wa ligi ya watoto wadogo Cup ni Mbokani mzaliwa.
Mbokani mzaliwa, kocha bora wa ligi ya watoto wadogo Cup ambaye anakwenda kushinda taji ya leo.
Wa AB3
Mbokani mzaliwa ambaye ndio mshindi wa kombe hii ligi ya watoto wadogo Cup.
Haya, mshushe chini
Kocha bora Mbokani mzaliwa AB3B Nyuki.
Huyo ni kocha bora ya watoto wadogo, ni kocha wa AB.
Huyo ndio kocha bora wa ligi ya watoto wadogo Cup.
Picha kameramena. Kipa.
Picha jamani.
Kipa bora wa ligi ya watoto wadogo Cup. Huyo amepata clean sheet nyingi sana. Ametoa mipira sana. Ni Sumaili Deza AB3B.
Kipa namba moja ambaye amekwenda kushinda taji yake ya kwanza ni kijana mdogo sana ambaye amekuwa kudaka mikwaju ya penalty. Deza Desire ndio alinyanyua tena, ndio team captain wa AB3B, ndio kipa bora wa ligi ya watoto wadogo. Hapo tunamuona kama jinsi alivyo, anakwenda kupokea zawadi yake. Picha jamani.
Tuzo hizo, lakini sasa
Beki bora ni Sadi Wilonja Jeshi Bilombe.
Beki bora Sadi Wilonja wa Jeshi EM Bilombe.
Sasa piga picha, sorry.
Wanakwenda kutangazwa Young Boys, Young Boys, Young Boys, Young Boys, Young Boys.
Piga picha hadi uingie bro.
Mnahitajika kuja kuchukua zawadi yenu kama mshindi wa ligi ya watoto wadogo Cup.
Naomba mwakilishi kocha wa timu au
Mwakilishi kocha wa timu au katibu,
rais wa kilabu.
kocha, katibu, mwenyekiti, makamu mwenyekiti mkuu
Young Boys.
wamesusia. Young Boy, mwenyekiti wa Young Boys, kijana mdogo sana, ana machachari. Nasema nini tena? Joseph shinda na nafasi ya tatu, mshindi wa tatu kwenye ligi ya watoto wadogo Cup. Joseph hajaridhishwa nini? Ni kijana mdogo sana, kiongozi bora ambaye hata mimi nampa maua yangu. Asante sana bwana Joseph. Jigi staff, kizazi jeuri.
Naomba zile za shaba medali za shaba.
Medali za shaba ingia sasa kwa ajili ya mshindi wa pili.
JHEA Bilombe, karibu wachezaji benchi la ufundi.
Wanaingia sasa kuja kuchukua zawadi zao washika.